Yo, what's up? This is your boy Dalevo and today leo tuko na Passenger, one among successful artist ambaye ametokea kule UK. But Passenger, to make long story short, Passenger alikuja UK. Passenger kwa UK, bali alikuja UK for the struggle, for the struggling, yani alikuja kutafuta maisha. So yeye alikuwa ni mwimbaji na alikuwa anapenda kuimba. So alivyokuja UK hakuwa na mtu yoyote, hakuwa na mtu yoyote wa kumpokea. Kama tunavyojua watu wengi wakienda nchi za wenzetu au mikoa ya wenzetu wanapata basi ile fursa ya kupokelewa na kuishi labda kwa mjomba, kwa shangazi, lakini kwa Passenger haikuwa hivyo. Passenger alishuka zake UK akawa anaishi mitaani chini ya madaraja, things like that. Akaanza kufanya career yake kuimba mziki katika mitaa na kona za train kule UK. But guess what, nyimbo ambayo ya Passenger ambayo imekuja kutikisa ya Let Her Go ni nyimbo ambayo yeye anasema aliimba miaka 5 nyuma, lakini nyimbo hiyo haikutikisa wala haikufanya chochote kile. Alikuja ku be offered a record deal na jamaa mmoja ambaye alikuja akamwambia, "Yo, we can offer you a record deal na utakuwa chini ya record label, na hii nyimbo yako ya Let Her Go ni nyimbo ambayo inaweza ikafanya mambo makubwa sana," umeona. But Passenger alivyokuja kupata nafasi ya kuperform katika majukwaa makubwa, nyimbo ile ndio ilikuja ikampa umaarufu kuliko hata nyimbo ambazo alikuja akaziimba baadaye, na ni nyimbo alirekodi miaka 5 nyuma. Na show ambayo Passenger alikuja kuifanya ya kwanza ndio show kubwa iliyowahi kutikisa na ndio show ambayo iliwahi kujaza kuliko show zote. Guess what, ni show gani? Ilitikisa vipi? Ilifanyikia wapi? Let's go and check.
I lie on my back and stare up at the stars and wonder if they're staring back at me now. I know. Good night, Boston. Thank you so much.
For full video, hit us on YouTube at Dalevo TZ or hit the link below and the link will direct you to the YouTube. Don't forget to like, comment and subscribe. Drop your